Wanafunzi wa kidato cha nne waliofanya vyema na kupata nafasi katika vyuo vikuu mwaka 2024 wanaishi na hofu ya kujipata wamewekwa katika mfumo wa ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu usiofaa. Kulingana na wanafunzi hao, furaha yao itakamilika pindi tu watakapowekwa katika mfumo utakaowasaidia kuendeleza elimu yao, wakitaka serikali kuweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba hakuna atakayekosa nafasi katika mfumo huo wa ufadhili. Baadhi ya wazazi na washikadau wameeleza wasiwasi wao pia, wakisisitiza kwamba pendekezo lao ni mfumo huo kuwa na uwazi ili kuhakikisha kwamba bidii za wanafunzi hazijatokomezwa na badala yake kuwasaidia katika ngazi za elimu ya juu.
The government should be very pragmatic in how they handle students who have just finished their Form 4 education, because a lot of students do very well in the examinations, knowing full well their parents are probably not fully capable of providing them with the funds for their further education. And this is where the government should come in and assist these people, because while right now a student might be celebrating, in the next 3-4 months, their dreams are shattered because they're not able to focus and to get to the next level of the education that they are very well deserving of.
Tuna hofu kidogo kwa sababu hatujui wanapoanza kuchagua zile courses wataenda kufanya pale mbele, atawekwa kwa band gani. Huenda akawekwa kwa band ambayo labda mzazi hawezi kugharamia vizuri, yeye na wengine.
There was a need by the government to come very clear, to come very close and provide adequate sensitization so that the students who have passed very well and they are looking at their future, they need to exactly know the kind of placement that they will be.